Yeah, so bana. Bana da, ni sedere bidenge bidenge sedere pia ezawe marlanya pepero tenya tenya no panganga. Naitwa Charlie mtoto bibi Nigi si toka Jambo Squad usio. Karibu tena katika mtiririko wa vipindi vipendavyo kutoka JR TV, na kama ilivyo tunapatikana katika mitandao ya kijamii, kutupata kama JR online, tuko YouTube na JR Tanzania katika Instagram, Facebook au sio bana na Twitter. Na leo basi tuko na msanii ambaye ana trend ya Arusha. Msanii ambaye tulisikia juzi amefariki lakini namuona hapa sijui ni mzuka. Au sio? Msanii ambaye ni meneja wa wasanii kibao au sio bana? Msanii ambaye ana collab na wasanii wote wa hii nchi au sio bana? Anaitwa BYOKA. BYOKA TZ au sio, toka United Street of All Matejo. Eh bana BYOKA, inakuaje?
Mzuka mzuka brother.
Mambo vipi mzee, mbona hujachangamka, hujapiga mambo yako yale?
Hamna, tuko rada, tuko rada. Si unajua nini? Na hapa town nini yenyewe si unajua kuna kaupepo cha baridi nini, si unajua town tena nini.
Ya, kama unavyojua wanasema ka upepo kidogo, kabaridi kidogo, lakini leo tutapata kahabari kidogo kutoka BYOKA. BYOKA bana, kuna stories na trend hapa town kwamba una vijana wako wamekuzingua. Je, ni vijana wako kweli au ni wasanii tu wanajaribu kukuchafua?
Hao ni wasanii tu ambao wanajaribu kunichafua, na hata kama mimi unajua mimi ni mtu ambao nasaidia, umeshaona, sitaki fadhila za mtu wala sijamwambia mtu nikimsaidia baadaye uje unisaidie. Umeona, mimi nawapitisha watu tu kwenye njia ambazo mimi ninazozipita na mimi naamua kuwasupport. Lakini wale sio vijana wangu, ni watu tu nilikuwa nawasupport, ila tu wameingia katika njia za mzee za vampire, ni wataumia sana, hawawezi umoto.
Hebu yani ili mashabiki wetu wa JR TV waweze kujua na mashabiki wa BYOKA au sio bana, wanatakiwa kujua tatizo ni nini kwa ufupi, mpaka maneno yametokea na mlikuwa ni marafiki wakubwa, mnafanya kazi pamoja, mko katika studio moja, ikiwezekana BYOKA anafanya studio nyingi, lakini pale ni nyumbani. Ni nini chanzo kikubwa?
Ya mimi nahisi tu ni kuto kuelewana ndo kitu ambacho kimeendelea katikati, ila nilipojua hicho kitu nikaamua BYOKA kama mimi tayari nimeshakuwa kwenye hii game na sitaki kuzozana na watoto, si unajua ya kama sasa hivi na albamu yangu nataka kuidropisha, kwa hiyo nikaamua hivyo vitu niviache, napiga kazi zangu studio ambazo mimi nina uwezo, Noisemaker, kwa Dion, kwa Kasi Grandmaster pale, yani popote mimi nafanya kazi nini, umeshaona. So yani nimejaribu tu kujiswitch kuwa mbali na watu ambao wanajaribu kunitafutia sababu kila siku.
Sasa unajua hapa tutakuwa tuko kwenye fumbo na mashabiki zetu wa JR TV tunaweka katika utatanishi kwamba hawa watoto unaoongelea ni kina nani?
Hawa watoto ni magengeng tu ambao kwa sasa hivi siko na spiritual nao na wala sina spiritual kuwataja kwenye interview yangu kama hii. Niko kwa ajili ya kuongelea sasa hivi mambo yangu ya album, mambo za beef mimi sitaki tena na wala sitaki mimi kujihusisha na vitu ambavyo havinihusu tena. Sasa hivi kila mtu, keki ya taifa ni kubwa, kila mtu apambanie kipande chake.
Juzi katika misele yangu mitaa fulani hivi napita nikakutana na BYOKA, umewaka na hasira, vijana wamekuzingua au sio bana? Wewe unavyoona katika fununu kwamba vijana wanasema kwamba hujawahi kuwasupport kwa chochote, kuna ukweli ndani yake?
Hata yenyewe ukiwauliza Mungu atakuwa na itakuwa Mungu atawalaani kwa sababu ni mwasapoti sana. Ukiangalia pale kwenye albamu yao nimejaribu kuwapitisha njia, wameshuti, wamefanyaje. Mi kitu kilichoniuma, unajua mtu bora ni face to face bana, brother ni hivi na hivi na hivi, lakini sio kwenda kwenye media unasema sisi tunamilikiwa na mtu fulani. Umeona, tunamilikiwa na mtu fulani. Alafu ukiangalia mimi nimeshaweka nguvu kubwa. Ukiangalia huko hichi kitu unachoniambia, kwa sababu wenyewe umeona kasi ambayo nilikuwa nayo sana. Nilikuwa na kasi sana kushinda hata kazi zangu, yani ilikuwa nguvu kubwa nimeweka sana kwao.
Kwa hiyo hapo yani kilichokuumiza wewe ni kusema wanamilikiwa. That means na wewe ulikuwa unawamiliki, na kama ulikuwa unawamiliki ulikuwa unawamiliki vipi? Na huyo anayewamiliki sasa hivi je, ni nani na ni kwa nini?
Ya mimi nilikuwa na wamiliki walikuwa hawapati tabu ya kufanya video, hawapati tabu ya kwenda interview radio yoyote, media yoyote ambayo iko hapa mjini, nilikuwa nawanyoroshea. Yani nilikuwa na wasupport kila aina, nilikuwa nawapa ushauri, najaribu kuwa switch kidogo, kuwapeleka studio zingine. Si unajua yani kujaribu, nilikuwa najaribu pia kuwapambania wafanye collab baadhi na magengetoni ya Kenya pale.
Umeona vitu kama hivyo, na kazi yani mwisho wa siku kazi zimekuja kuishia njiani. Mi kweli ile ilinivunja moyo, yani bora wangeni face to face, lakini sio kwenda kwenye media kuniongelea mtu kama mimi, maana wamemchokoza BYOKA. BYOKA mimi na group la watu, ukiwaangalia wao, ukienda kuwafuata wao jinsi walivyo, geng yao na geng ya watu wanne tu, geng ya watu wanne wanapambana na mtu huyu mmoja, kwamba unaona kwamba mimi nguvu yangu ni kubwa. Yani wanajaribu hiyo, wanajaribu kufanya figisu, yani ni watu ambao sijui hata nikwambiaje, yani hawana sababu za msingi ambazo wanaweza wakaja kwenye kamera wakaongea labda BYOKA amefanya hivi, BYOKA amefanya hivi. Ni watu tu wana uwivu wa maendeleo, au mtu unamsupport mtu mwingine, mtu roho inamuuma, anataka tu unamsupport yeye. Mziki hauko hivyo town, tunasupport kila mtu kwenye hii game.
Ya, sasa BYOKA nimeshakutana na wewe mara kibao, au sio bwana, ukiwa na wasanii tofauti, wasanii wanaochipukia, na huo unaniambia vijana wangu kuna madancers, unaniambia vijana wangu kuna paka madirector. Juzi nikutana na director paka Chataji kafanya naye video, kaniambia bana chali yangu huyu. Katika pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na Blue Gang wanamuongelea BYOKA. Blue Gang ni watoto ambao wanatokea Kalizone pale na nyie ni Blood eh. Je, au unaongelea wewe ni Blue Gang? Na kama ni Blue Gang inakuwaje? Na kama sio Blue Gang basi watoto ni kina nani ambao unasema ni watoto?
Nahisi hapo utakuwa umekuja kabisa, japokuwa nilikuwa sitaki sana kuwaongelea sana kwenye interview. Ni hao hao Blue Gang, labda tu niweke wazi, ni hao hao Blue Gang walijaribu kwenda kumswitch mzee, maana ni wanajaribu kuniswitch mzee, alafu wenyewe wananielewa kwamba mimi moto wangu ni wa hatari. Nimeshakaa nao chini juzi, nilikaa nikawaita, nikakaa nao chini, nikawapa prokoto zangu, na sasa hivi wamesharudi kwenye mstari. Kwa hiyo nawaangalia, wanasema wako sijui na mtu ambao anawapa support. Nataka niuangalie huyo mtu ambao anawapa support ambayo mimi nilokuwa nawapa paka ya video ya kufanyaje, kusimamia ngoma kwenda sehemu yoyote. Je, anaweza? Maana mtu wenyewe anawapa support yenyewe hana kitu yoyote, hana hela ya man.
Okay bana, hii ni JR TV au sio bana? Tunapatikana katika mitandao ya kijamii JR online, tuko YouTube, JR Tanzania, tupo Instagram, tuko Facebook, tuko na Twitter. Sasa mimi na swali langu fulani ambalo ni kuntu, au sio bana? Nikiangalia Blue Gang ni watoto wa nyumbani, si ndio bana? Nikimwangalia BYOKA pia ni mtoto wa nyumbani, watoto wa Kalizoni. Je, Mama Mjuba ambaye ni mama yetu, mama yenu, au sio bana? Je, Magavi ambaye ni anko wenu, kaka yenu, au sio bana? Je, FX Kalizon ambaye pia ni anko wa Maga na ni mjomba wenu, wanaongeleaje ili swala la nyie kugombana ili ya kuwa nyie ni watoto wa nyumba moja?
Kwa kweli niongee ukweli, nyumbani hawajafurahishwa na hicho kitu. Kila siku inakuwa ikipita siku mbili tatu tunakuwa tunagombana, yani ni kama vile tumetupiwa dawa fulani, si unajua sema na hilo pepo mimi nimeshalijua hilo pepo liko njiani sasa hivi tunalikemea na tutaliondoa, maana ni pepo limoja na tunaliona tu. Na kwa upande wa Fex hivyo vitu tumeshaka tumeongea, tukaweka mambo sawa. Kwa tuko sawa sasa hivi, tunaishi vizuri, hatuna matatizo, japokuwa naye alikuwa haelewi nini kinachoendelea. Mwisho wa siku tulikuja tukakaa chini, tukaelewana. Afu kimwangalia Fex ni mshikaji wangu, nimetoka naye way back sana. Kabla hata hatujamiliki studio kama hivyo, tulikuwa huko mauchochoroni huko wapi, tunahangaika, tunatembea na mamaiki na mamashine. Umeona tumeshaasu kwenye studio za watu mpaka tunapata ya kwetu, tumeanza kufanya kazi. Ni mtu mmoja tu ndo anakuja kutugombanisha sisi. Kwa hiyo
Je, huyo mtu mmoja unayemwongelea wewe, kuna haja ya kumficha au tunaweza tukamtaja tukamjua ili pia tukipata time tumtafute tujue kuna ukweli ndani yake?
haina haja ya kumtaja na wala sitaki kumtaja.
Okay, Magavi Zanga Dabu wa Unju bin Unuki, au sio bana? Diamond wa Arusha, yeye amelizungumziaje hili swala?
Bahati nzuri kushinda tu jana nimetoka kuongea na Maga. Maga alinipigia simu akanambia, mdogo wangu, nikwambie kitu, usijihusishe na kitu cha mtu yoyote. Hata kama unataka kumpa mtu support, achana na hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu kila siku mimi nimekuwa kila siku na wasanii wapi. Yaani sasa hivi yenyewe unaweza kushangaa umekuta unakutana na watu wengine. Yaani mimi nimekuwa ni mtu yani nina ile damu, afu najaribugi kuacha hicho kitu lakini nashindwa. Ni sijui najiuliza nina passion gani ya kuwa na hicho kitu. Yaani napenda kila siku kukutana na mkami, mtu akiniambia hivi na hivi bana brother, napenda kusupport hicho kitu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimesapotiwa. Mimi mwenyewe sijaja tu kwenye game hivi, nimesapotiwa kuanzia kurekodi makipindi hiyo mpaka sasa hivi nasapotiwa na bado na Watanzania wanazidi kunisupport. Kwa nini siweze kusupport watu? Maga kwa upande wake ameniambia nisijihusishe na hivyo vitu, Ni waache watu wapambane na mabala yao wenyewe, kwa sababu watu ndo wanakumbatia mabala yao wenyewe.
Bana BYOKA, sasa kwa sasa hivi una project gani mpya? Mashabiki wa JR TV na mashabiki wa BYOKA wanataka BYOKA kuna project gani mpya sasa hivi ili waende wakaigoogle, ingia ma YouTube au ma muziki zaidi au wapi?
Sasa hivi nina ngoma yangu ambayo nimeachia juzi na UB inaitwa Red, na msanii wa Kenya pale kutoka Grandpa, iko pale YouTube, watu waende pale. Na suni tunaachia albamu yetu. Jamani, albamu imeoga video zote, ina nyimbo 12 na huko ndani kuna collaboration kubwa sana za kutosha. Ni watu tu waende pale waandike BYOKA TZ, Instagram, Facebook BYOKA, YouTube pale BYOKA, waendelee kusubscribe pale, mizigo inakuja. Watu wakae, kuna mambo mazuri.
Una neno gani la mwisho sasa la kuwaambia mashabiki au wasanii wa Arusha na Tanzania kwa ujumla?
Wasanii wa Arusha mimi niwaambie tu wasanii wawe na heshima, wawe na nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu. Nidhamu itakufikisha mbali. Mziki sio kuandika tu mistari. Watu wajue kwamba mziki sio kuandika tu mistari. Nidhamu itamfikisha mtu mbali.
Bana, kama mnavyosikia BYOKA, au sio bana, nikiwakilisha JR TV, napenda kuwaambia mashabiki wa JR TV na kuwaahidi kwamba nitamtafuta Maga V Zanga Hunju Biniunuki kwa sababu ni brother mkubwa pale Kalizone akiwa mwanzilishi wa studio, au sio bana, Fexi ni mjomba wake, hao wote watoto wake, au sio bana. Nitamtafuta Maga V atuambie je, lifukutu fukutu la hawa vijana linaendaje, au sio bana. Tunapatikana JR Online YouTube, au sio bana, JR Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter. Naitwa Charlie mtoto wa bibi Nige C, au sio bana. Ciao.